Hapo unanisikia? Kazi kwako.
Kutoka ule upande wa Kisii, basi mie niko hapa moja kwa moja kutoka kaunti ya Meru, basi nikiwa katika mji wa Mutuati ambao uko katika eneo bunge la Igembe North, na nimeungana baadhi na wananchi hapa ambao siku ya leo basi sauti ya mbunge kutoka eneo hili na sawia na wabunge wengine basi itakuwa ndio ya muhimu katika ule mswada wa fedha. Lakini kwa moja kwa moja tuweze kuona na wananchi hapa, labda karibia hapa, labda tunapozungumzia swala zima la mswada wa fedha, leo ni wakati, ni jukumu la wabunge kuweza kutekeleza wajibu wao. Je, wewe kama wananchi, labda ombi lako ni gani?
Mimi ombi langu kama mwananchi, nimeomba juu hii serikali imetufinyilia sana. Tumesikia ati mkate kutoka sasa inaenda kupanda, sisi hatupati kitu. Serikali imetuumiza, hatukukuwa tunaamini kama mheshimiwa rais akiingia tutafinyiliwa namna hii. Nilikuwa nafikiria anaenda kutuokoa, kumbe mheshimiwa alienda kutuua. Sasa sisi kama wananchi, ile shida tuko naye hiyo kitu ikipita tutamalizika kabisa hiyo finance bill. Juu tunasikia hata magari itakuwa ikilipiwa. Sasa kama gari tunapika hata matatu ipate sururu, utapata pesa ya kulipia wapi? Juu sisi tulimpigia kura na tulidhani anaenda kutuokoa, alienda kutumaliza. Hata sisi tutamalizana na yeye mapema. Hata yule mbunge wetu akienda kuingilia maneno huko, ndio tunamwangalia. Sisi tutamalizana na yeye sababu yeye alienda kutuokoa, sio kutuumiza. So naomba serikali ituangalie hiyo msaada isiingie na isipite.
Shukran sana, shukran sana. Pia labda mchango wako kwa kifupi tu.
Maoni yangu nasema hiyo bill hiyo inaenda kupitishwa leo. Rais, sisi tuliona rais kama anakuja kuokoa sisi, lakini rais amekuja kuua sisi. Kama maoni yangu mwananchi hapa Mutuati, mimi nimesema hiyo bill hiyo ikipita hiyo, unaona hiyo magari yatapanda pesa, boda boda zitapanda pesa. Sisi sasa maoni yangu nasema hiyo kitu isipite.
Shukran sana. Labda kwa kifupi maoni yako.
Yangu mimi nasema hiyo finance bill isipite kwa ajili inaua mwananchi, kuua kabisa. Yule MP ataka kuhimiza hiyo mbunge ipitishwe na hata rais wetu wa Kenya tutaangusha 2027.
Shukran sana. Labda pia wewe labda mzee wa kijiji, labda hisia zako ni gani? Unaweza karibia hapa.
Mimi naitwa John Kamunde, ni mzaliwa hapa Mutuati Market, sehemu ya Meru County. Mimi nimeshangaa sana na hii mambo rais wetu Ruto ametuletea. Maana tuomba kura akisema yeye ni mtu wa masola, mamboga, sijui mtu wa bonda bonda. Lakini amegeuka. Sasa ni kuua watu. Sasa mambo ya finance bill. Ati mkate ufike 75 na mkate inakuliwa na hii nasola. Sasa inasaidia maana natua. Mimi nakuya niko kinyume na hiyo finance bill, nasema hiyo finance bill ma MP waianguse. Na yule MP atasimama ku support this finance bill. 2027 watapata kifumbi. Maana mwananchi ni kama hatuna haki. Tulikuwa tunafikiria Ruto anakuja kusaidia wananchi wa Kenya. Mwananchi yule wa chini kabisa. Alikuwa anatuambia bottom up. Kumbe tunatoa chini, atupeleka chini, juu tunaingia chini. Mimi nakuja kinyume na hii mambo ya rais yetu anakuja naye, na mimi naomba kama anasikiliza mwananchi yule ako chini kabisa, hii mambo ya finance bill hiyo asikubali ipite, maana hiyo ni kumaliza mwananchi ile ya chini kabisa. Maana mpaka wa leo mtu wa boda boda amekwisha, mama mboga ameisha. Hatuko wapi sasa Kenya yetu?
Shukran. Wewe kutumalizia hapa, karibu hapa uweze kutumalizia, labda maoni yako ni gani? Tuangalie pale.
Maoni yangu kwa hiyo kitu inaitwa finance bill. Hiyo finance bill tumekatalia kabisa na tuko kinyume na hiyo, na hata ile MP yetu ako tayari kupitisha hiyo mswada ya finance bill. Hata sisi tutamkataa na tuko tayari kuendelea na hiyo maneno yake bwana president. Kwa hivyo sisi ni citizen wa Kenya, sawa. Kwa hivyo sisi hatuko tayari kufinyiliwa tena kwa hii serikali ya Ruto. Tumechoka na hii maisha ya Ruto.
Shukran. Shukran sana. Basi kama ulivyosikia, basi Nimrod, basi ni sauti kutoka kwa mwananchi, na mimi sina mengi, basi ni sauti ambayo wananchi hapa wana imani kwamba itaweza kufikia wale wabunge na kuweza kutekeleza wajibu wao kulingana na wale ambao wameweza kuwapeleka pale bungeni ambao ni hao na wananchi. Kutoka hapa kaunti ya Meru, eneo la Mutuati, niweze kurejesha kwa studio Nimrod. Jina langu ni Gregory Mureithi.
Naam.